Gilly Bonny Online TV.
Ilikuwa ni weekend yenye majonzi na furaha ndani yake. Wekundu wa Msimbazi wanapoteza Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca magoli 3-0. Young Africans wao ilikuwa ni siku nzuri kwa magoli 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuko na SALEH ALLY JEMBE, tupige na historia, tueleze kile ambacho amekiona. Tutaanzia na Wekundu wa Msimbazi. Boss, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Salama tu, mzima?
Safi ndugu yangu, uko poa?
Tuko poa kabisa. Naona historia imebadilika. Simba Sports Club licha kuamini uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wake bora, lakini juzi haukumpa matokeo ambayo alikuwa anatarajia. Unadhani tatizo kubwa lilikuwa ni nini?
Tatizo kubwa lilikuwa nafikiri kwanza ni mambo ya kitaalamu kwa maana ya tacticals. Ukiona kwamba tactically Simba hawakuwa wako vizuri, Simba hawakucheza vizuri, ndio sababu iliyowafanya wafungwe. Haya matokeo ya nani hatoki kwa Mkapa yalikuwa yanatengenezwa kwa sababu Simba walikuwa wakicheza vizuri na wanafanikiwa kufanya vizuri, na ndio maana walikuwa wakifanikiwa, lakini siku hiyo hawakucheza vizuri. Simba ilicheza kama timu ambayo kwanza kabisa hawakuonyesha heshima kwa Raja Casablanca. Walicheza kama vile kwa sababu wako Dar es Salaam, basi ushindi ni lazima utapatikana. Ushindi utapatikana ili goli lifungwe, lazima watu wacheze, wajipange, waupange mpira mpaka ifikie sehemu wanaweza kufunga. Simba hawakufanya hivyo, lakini kwenye ulinzi ilikuwa worse. Ilikuwa timu ikienda hawarudi kwa wakati, wachezaji ilikuwa kama vitu vimekuwa vile, naweza kusema individual. Yaani kila mtu alitaka acheze kama yeye na sio kama timu. Nafikiri hilo pia ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kilichowafanya Simba wafungwe ni kutocheza kitimu na wachezaji kutoperform vizuri. Nimeona watu wengi wakimzungumzia Sawadogo, wasimwangushie mzigo Sawadogo. Nani anaweza akasema mchezaji gani wa Simba alifanya vizuri sana? Chama ambao wanamtegemea Simba alikuwa kwenye kile kiwango chake wanachokijua. Saido ambao Simba alimkosa mechi ya kwanza, baada ya kurudi alifanya vizuri kwa kiwango ambacho alisaidia Simba. Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Simba alicheza kwenye kile kiwango bora zaidi cha kufanya kwamba Simba ingeweza kufanya vizuri siku hiyo. Kwa kifupi, Simba kama timu haikucheza vizuri, na haki kama mwamuzi na yeye angekuwa na haki, huenda Simba angefunga mabao mengi zaidi ya yale. Kwa hiyo kikubwa kwa Simba, ungeniambia ni washauri nini? Samana kwa huenda nataka uniulize hilo swali. Ningewaambia kwamba wa kwanza wakubali wameharibu, na ule kuharibu kusiangushiwe mtu mmoja, usiangushiwe uongozi, asiangushiwe kocha. Badala yake wakae chini wajaribu kuangalia nafasi chache zilizobaki kama wanaweza kuzitumia vizuri kukusanya angalau pointi 9 hadi 10 ili kuona kama wanaweza kufuzu au kuvuka kutoka pale kwenda kwenye mtoano, kuliko kuanza kulaumiana sasa, kwa sababu tayari wamepoteza pointi 6. Nafikiri sio jambo zuri.
Umesema kwenye issue ya kuheshimu Raja Casablanca. Kwenye press ya mwisho kocha Robertinho alisema anaheshimu Raja, lakini Simba ni timu kubwa barani Afrika. Hiyo nadhani sababu mojawapo ya Robertinho kuona kwamba lazima sisi tupate matokeo kwa namna yoyote.
Raja ni kubwa kuliko Simba kwa historia, ubingwa mmoja wa CAF wa Champions League, timu ambayo imecheza fainali ya World Cup ya klabu walifungwa na Bayern Munich pale kwao Casablanca. Timu inaongoza kwa kuwa na mashabiki bora zaidi kuliko wote Afrika, naamini mimi hivyo. Timu ambayo ina uzoefu wa mambo mengi sana, lakini soka la Morocco ni bora kuliko soka la Tanzania. Kweli Simba ni kubwa Afrika kutokana na kazi ambayo imefanya vizuri katika hii misimu 6 iliyopita. Sasa ambacho alijisahau Simba labda huo ukubwa, na Robertinho inawezekana aliyasema haya maneno, lakini kwa vitendo hayakufanyika pale uwanjani, na huenda labda wachezaji wake hawakufuata maelekezo yake, lakini hawezi kutoyafuata maelekezo kwa dakika 90 na kocha ukiwa pale kwenye benchi ukashindwa kubadilisha. Kwa Robertinho cha kwanza akubali alifail, na alisema ukubwa wa Simba wa Raja, lakini nafikiri akasahau kufanya kwa vitendo kama ambavyo nimekuambia.
Umeishi Morocco, wakati si Morocco Raja anakuja kucheza hapa, ulipata nafasi ya kutembelea kwenye klabu yao. Nini ambacho ulikisoma zaidi ukasema yes, hawa na sisi ni tofauti?
Kwanza Morocco wako mbali sana, sio level yetu sisi. Nafikiri wanaweza wakashindana na baadhi ya nchi za Ulaya, kwa maana ukizungumzia soka, kwa sababu wao waliwekeza sana kwa makocha wengi, wanao facilities kwa maana ya viwanja bora wanavyo. Lakini nimekwenda pale Raja, nafikiri Ukubwa wao si hakuna timu yote ya Afrika Mashariki na Kati, labda chache za South Africa, lakini hata ziko za kaskazini mwa Afrika haziwezi kufikia ule ukubwa wao. Nimepata bahati mimi nimekwenda kwenye klabu ya Zamalek, Al Ahly, Al Masry kwa Misri, ambazo nafikiri ni klabu kubwa za pale. Sijawahi kwenda hawa Pyramids kwa sababu kwa hivi karibuni, lakini sijawahi kwenda kwa Wydad kwa Morocco, ilikuwa mara ya kwanza nikaenda kwa hawa RAJA. Sehemu yao pale kuna hoteli. Hoteli ambayo ni 4 star. Hoteli ambayo timu inaweza ikaweka kambi pale. Wana viwanja vile vidogo vidogo viko 6. Wana viwanja vikubwa viwili vya nyasi bandia na viwili na kimoja cha nyasi bandia na viwili vya ambavyo ni sahihi viwanja nini nyasi asilia. Lakini wana hospitali iko pale, wana ambulance yao wao wenyewe. Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kabisa inajielewa. Ni timu tajiri zaidi ya Simba, kubwa zaidi ya Simba, ina historia kubwa zaidi ya Simba. Na ni timu ambayo kingine ambacho nilikiona na nilijaribu kuwaeleza baadhi ya watu hata wa Simba kwamba ilinishangaza kidogo kwa sababu tulivyoona mara ya kwanza mazoezi ya RAJA, mimi kabidi nimuulize mtu, hawa ndio RAJA wenyewe? Akasema hao ndio wenyewe. Kwa nini unajua niliuliza hivyo? Kwa sababu niliona wengi ni vijana vijana, watu kama watoto watoto hivi. Kwa nikawaza wanaweza kuiwakilisha RAJA. Lakini nimejifunza, ukiangalia kwenye mpira sasa hivi, angalia Arsenal kina Nketiah, sijui kina Saka, kina nani. Watu wote wale ni vijana vijana. Ukiangalia Manchester City wanafanya vizuri, vijana vijana. Unaweza kuita kama watoto watoto. Angalia Real Madrid, almost kama watoto wale 22, 23, 24 ndio wanaiongoza timu, ndio wanachukua ubingwa wa dunia, wanachukua kila kitu. Kwa maana yake vijana pia wana nafasi kubwa sana. Na wale wametuonyesha. Lakini niona mazoezi yao walikuwa wanayafanya pale kwenye ile mipishano ambayo uliona iliwasumbua sana Simba. Yote haya baadhi niliwaambia kwamba jamani, hawa watu sio wa mchezo. Na uliona hata post yangu mimi kabla ya mechi niliandika, hawa watu sio wa kutisha sana, lakini ni hatari. Utaona wanakwenda taratibu, niandika vitu vingi kama utaona wanakwenda taratibu, lakini nisema kama hawana haraka, lakini wanajua wanachokifanya. Nikasema wakipata nafasi 4 watumia nafasi 1 hadi 3. Kwa maana yake nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba ni hatari, na umeona RAJA hawakutengeneza nafasi nyingi sana, lakini chache unaona wameweza kufunga. Kwa hiyo ni vijana ambao wana mafunzo, wana misingi ya mpira, na hata ukiangalia watu wengi kutoka kwenye academy zao, kama hawajacheza timu yao basi utasikia wamekwenda Ulaya, wamekwenda si wapi. Na nikwambie kama umesikia hata jana FAR Rabat, Farabat wenyewe wanaita, wamempiga mtu 5 pale kwao. Kwa maana yake kwanza hizi timu zinazotoka huku kwetu magharibi mwa Afrika si wapi, ukienda pale kusalimika pia ni bahati. Level ya Morocco ipo juu sana, na nafikiri Simba watakuwa wamejifunza kupitia hilo. Lakini kama watachukua positive watajifunza vizuri, lakini kama watachukua negative kuhisi kama haikuwa hivyo na vile, itakuwa tofauti. Lakini mimi naamini kwa viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, kwa sababu ni watu ambao wamepita kwingi kwenye michuano ya kimataifa, wamepevuka, watakuwa wameliona kosa lao wapi na watalifanyia kazi ile.
Ili Simba avuke anatakiwa kutafuta alama 9. Alama 9, ana mechi mbili nyumbani, lakini ana mechi moja atatakiwa kwenda kushinda away. Away pia ana mechi mbili. Ana mechi dhidi ya Vipers, ana mechi dhidi ya RAJA Casablanca. Lakini nyumbani hapa ana mechi na Vipers, pia ana mechi na Horoya. Nafasi ya Simba sasa unaizungumziaje kwenye kundi lake? Maana ndio mwisho sasa hivi kwenye ule msimamo wa kundi C.
Pointi 9 maana yake unasema hakikishe Vipers na Horoya wanakufa hapa. Hakikisha akienda Uganda ipate hiyo pointi 9. Lakini Simba bado wanaweza wakapata sare au wakafanya vizuri zaidi watakapocheza na RAJA nyumbani. Nyumbani inakuwa tofauti, wamecheza nao, wameshawaona, wanaijua ladha ya RAJA sio kwenye TV, kwa kuiona ndani. Wachezaji ile pitch feeling wakiwa na RAJA wanaijua. Wanaweza wakaamua wafanye nini, wao ni timu kubwa. Umeshaelewa? Wale kufungwa 5 Simba na AS Vita. Walivyorudi msimu uliofuatia wakamfunga AS Vita 1-0, si ndio? Kwa kuna mambo ya kujirekebisha, na hata watu wasianze kuamini kwa sababu Simba alicheza na RAJA akafungwa 5 basi 3, kwa hiyo mechi nyingine ikifuatia lazima wafungwe 4 au wafungwe 5. Sio kweli. Mpira hauko hivyo, mpira haupimwi hivyo, hali ni tofauti kidogo. Simba anaweza kukutana na RAJA mechi inayofuatia mambo yakawa tofauti kabisa. Inategemea Simba wamejipanga vipi. Kwa pointi 9 wakiamua kuonyesha ule ukubwa ambao umekuwa tunaujua na wanausema, wanaweza wakafanya vizuri, lakini kama wakishindwa kujirekebisha, kama ndio maana nimekuambia, wakiyapokea haya positive watafanya vizuri, wakiyapokea haya juu juu watakumbana na mengine yanayofanana na haya.
Young Africans wamevunja utepe baada ya TP Englebert Mazembe. Tuliwahi kupiga story ukasema wasichukulie kawaida Mazembe. Wameprove kwenye uwanja kwa maana ya waliwaheshimu nje, lakini ndani ya uwanja Yanga wameenda kufanya surprise. Binafsi ulikuwa ni mchezo wa namna gani licha ya Yanga kupata ushindi mnono ambao watu wengi hawakuwahi kuutarajia?
Kwanza watu wasidharau wakasema kwa sababu Yanga imeshinda basi TP Mazembe imeisha. Yanga wamefanya kazi yao vizuri. Yanga wamepambana kuifunga TP Mazembe.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.